Kwa kuwa wagonjwa wengi na watu wengi ambao wanahitaji huduma za kidaktari bingwa wanakosa nafasi nyakati za asubuhi na mchana kwa sababu ya shughuli za kitaifa. Kwa hiyo hospitali na uongozi wote waliamua kuwa na kliniki ambazo zinaanza baada ya masaa ya kazi. Kwa kliniki hizi ndio zikaanzishwa. Kwa hiyo zilianzishwa mwaka jana huo na mpaka leo tunaendelea na utaratibu huu. Na walengwa ni akina nani? Ni wagonjwa wote ambao wanahitaji huduma za tiba, ambao wanahitaji huduma za kibingwa, kwa sababu kliniki hizi za jioni zinatolewa na madaktari bingwa. Kwa hiyo madaktari bingwa ndio wanatoa huduma kwa wagonjwa wote hao wanaokuja hapa kutibiwa nyakati za jioni. Kwa hiyo yoyote yule ambaye anaweza akalipia huduma za private, yoyote yule ambaye anaweza akatibiwa kupitia mikataba mbalimbali ya bima za afya, basi hao ndio walengwa wetu na wanakaribishwa. Na pia katika kliniki hizi tuna huduma za VIP. Kwa hiyo wale wote ambao wanaweza wakahudumiwa kupitia huduma hizo, ambao wanaweza wakagharamia huduma hizo, wanakaribishwa.
Sio lazima uje asubuhi, unaweza ukaja jioni kama una bima yako ya afya, ukachagua daktari unataka kumuona. Mfano mimi nataka kumuona daktari wa moyo, daktari wa ngozi. Ukifika pale mbele pale kuna sehemu ya maulizo, unawaambia tu mimi nataka kumuona fulani au daktari fulani, na majina yote wanayo pale, wanakwambia daktari yupi unataka kumchagua, daktari yupi wa magonjwa unayotaka kumuona, labda wa mifupa, unasema wewe mwenyewe, watakwambia majina na wewe utachagua unayetaka kwenda kumuona. Ndio maana tumeweka ile sehemu pale ambapo imeandikwa maulizo kwa ajili ya wananchi mpate muweze kuitumia hiyo nafasi pale ambao sio wenyeji. Kwa wananchi tunawaomba mtumie hii nafasi ambapo serikali na kanisa vimeamua kuboresha huduma zenu hapa. Sasa bahati mbaya wenzetu wengine wanahangaika, wanatangatanga huku na kule. Akishazidiwa sasa, ugonjwa ukishazidiwa, ametibiwa huko na huko kwa kubahatisha, ndiye anakuja dakika za mwisho hapa. Usisubiri ugonjwa ufike hatua hiyo kuja hapa hospitali yetu ya Bugando. Unaweza ukafuata utaratibu wetu wa mfumo wa kawaida wa kupitia hospitali za mikoa. Kwa hiyo, lakini pia kama unaona una uwezo pia wa kuja moja kwa moja, pia unaweza kuja moja kwa moja kwa kupitia mfumo wa private ambao ni wa binafsi au VIP na ukapata huduma.
Bugando kwa kweli imebadilika, maboresho ni makubwa. Yawezekana wengine wanaona ni ya kawaida, lakini tuliopita hapa miaka ya zamani tunaona kwamba kazi kubwa inafanyika. Naomba niwapongeze sana watumishi wote, viongozi wote wa hospitali kwa jitihada ambazo mmezifanya kubadilisha hali. Mpita huko oncology, mabadiliko ni makubwa mno. Mtambo wa kuzalisha oxygen tumepita juzi, mabadiliko ni kitu kigeni kabisa kwa Bugando. Lakini tumepita huko maabara hujapataja pa kisasa kabisa. Na bahati nzuri imepita na viongozi wa kitaifa, kila mtu anayepita tukiwa peke yetu sasa naona mbona mabadiliko ya haraka hivi Bugando. Kwa hiyo nikupongeze sana, huko wodini kumeboreka sana, pako vizuri sana. Na sasa ni taasisi ambayo inaendeshwa kwa ubia kati ya serikali na kanisa. Kwa hiyo tunajengea heshima serikali pamoja na kanisa. Na kama alivyoeleza baba Father hapa, ni kalama ambayo tumepewa na tumeitendea haki. Naombe sasa huu moyo wa kuleta maboresho na kuwa wabunifu uendelee ili tuweze kupata Bugando iliyo bora zaidi. Kwa kweli kazi imefanya ni kubwa sana.
Ukitaka kujua ni idadi kiasi gani Watanzania wanataabishwa na maradhi mbalimbali, basi fika mahospitalini. Kazi na ngoma ya Jembe FM kupitia masafa kama haya, muda kama huu, basi kwa siku ya leo tumethubutu kuwako katika kusanyiko la uzinduzi wa kliniki za jioni kutoka pande hizi hapa za Bugando hapa jijini Mwanza. Maradhi mbalimbali yanafanyiwa upimaji, tena ni bure kabisa kutoka katika viwanja hivi vya Bugando hapa jijini Mwanza. Idadi ya watu walioweza kujitokeza mpaka hivi sasa ni kubwa sana sana sana, mpaka ikafikia kipindi sasa napata shaka kwamba je, wauguzi wataweza kukidhi mahitaji kutoka kwa wagonjwa hawa? Lakini wao wananiambia kwamba hakuna shaka kwamba wao wamejipanga vyema na Iwe isiwe, idadi yoyote ile ambayo itakayoweza kudhuru katika viwanja hivi vya Bugando hapa jijini Mwanza, basi madaktari hawa wako tayari kwa ajili ya kutoa huduma, tena huduma ya bure. Mbele yangu na moja kati ya akina mama ambao wameweza kufika hapa kwa ajili ya kuweza kupata tiba. Mama, habari yako?
Nzuri baba.
Okay, unaitwa?
Naitwa Cha Usiku Mtolela.
Okay. Umeweza kufika katika viwanja hivi, taarifa za upimaji huu bure ambao unafanyika katika viwanja hivi vya Bugando hapa jijini Mwanza ulizipata wapi?
Mimi nilifika kwenye hospitali ya Bugando kwa ajili ya kumwangalia mwanangu muda wa asubuhi. Nilipofika hapa baada ya kuona ili bango nikaona ni muhimu nije nijue afya yangu.
Labda kwa upande wako umepima,
Nimeshapima vipimo vya presha, sukari, urefu, vyote nimekutwa nipo salama, vipo vizuri.
labda faida gani ambayo unaiona pindi unapoijua afya yako?
Ninapoijua afya yangu naona nitajisikia nitaishi vizuri kwa amani, kwa sababu nitajijua kuwa mimi nipo salama, na nitakapotoka hapa pia nitaendelea kupima na saratani ya shingo cha uzazi, shingo ya uzazi. Nitapima pia VVU ili nijione kama niko vipi, kwa sababu kama nitajielewa mwili wangu, afya yangu iko vizuri, basi ndipo nitapoishi vizuri kwa amani na nitashiriki vizuri katika kazi zangu za kijamii kila siku.
Wengi hususan wakina mama huwa wanataabishwa sana na magonjwa ya saratani hususan ya matiti pamoja na saratani ya shingo ya kizazi. Labda una experience yoyote kuhusiana na maradhi haya, yani uzoefu?
Kusema kweli sina uzoefu wa ugonjwa huu kwa sababu sijauguza, amini kwenye familia labda sijauguza mwenye matatizo haya, na wala hajapima mtu labda katika familia yangu akatokea na matatizo haya nikaelewa, nikawa naelewa moja kwa moja. Rai yangu naomba akina mama wote tuweze kujitokeza pale ambapo Tanzania nzima katika kila wilaya, mkoa ama vituo vya afya watakapoweka mabango kueleza kuwa watu washiriki kwenye upimaji wa afya, ni muhimu wajitokeze, kwa sababu tutakapojielewa afya zetu ndio tutakapoishi vizuri, tutaishi kwa amani na kuweza kuendesha shughuli zetu za kiuchumi kila wakati pasipo wasiwasi.
Labda zoezi kwa ufupi unalionaje, linakwenda haraka au labda ni la kusuasua hivi?
Mimi naona zoezi linaenda vizuri kwa sababu kwanza tumehamasishwa tukae kwa foleni, tuchukue namba, kila mtu anajielewa na namba ngapi. Bahati nzuri madaktari wapo wa kutosha, kila mtu anafika pale na kupokelewa vizuri. Pia madaktari wapo vizuri, kwa maana yani wako wanahamasisha vizuri na wanatupokea vizuri, na unapopokelewa vizuri na daktari kwa uchangamfu, amini na wewe unajiona upo kwenye amani, na utakapoyapokea majibu utaona ni vizuri kwa sababu wanatupokea vizuri. Nashukuru sana.
Naam, nimepata bahati ya kukutana na mmoja kati ya wananchi ambao yeye amesema kwamba amehamasika na kusema waziwazi kwamba nini ambacho kinachomsibu.
Mimi naitwa Vincent Alois.
Okay. Umekuja katika hospitali hii ya rufaa ya Bugando hapa, nini hasa ambacho umekibaini? Huduma zinakuridhisha?
Huduma zimeniridhisha kwa sababu nimepata huduma ya kutibiwa bure, vipimo bure. Nilikuwa nafikiria kuja kutibiwa, lakini sasa gharama hela nilikuwa sina ya vipimo hivi. Sasa nilivyosikia kwamba vipimo ni bure, ikabidi nihudhurie na kweli nimepimwa bure.
Okay, moja kati ya changamoto ambayo tumeiona hata wanaume wengi wakashindwa kuthubutu kujitokeza na kukiri labda waziwazi kwamba wana matatizo haya ya tezi dume ni kile kipimo cha kupenyezewa kidole katika eneo la haja kubwa.
Ugonjwa wa tezi dume, wengi wanasema kwamba kipimo chake huwa ni lazima kwanza uingize kidole sehemu ya nyuma ya mwanaume, ndipo utagundua kwamba una tatizo la tezi dume. Labda wewe ulifikiria kitu kama hicho kitakuja kutokea
Sasa hapa kunakuwa kama kuna ukakasi ukakasi hivi.
Hata mimi nilikuwa nafikiri ni hivyo, kwa niwaga nasikia ni hivyo, lakini sasa nashangaa leo ni wamepima bila kuingiza kidole. Ni kuna nini tu kwenye pakapaka wenyewe kiutaalamu.
Nini ushauri wako kwa wale wote ambao labda wanataabika na matatizo kama haya alafu wanasita kufika katika vituo vya afya ile hali huduma zipo?
Mimi nilikuwa naomba wangefika wanani pate huduma, pate tatizo, yani ugundue tatizo mapema kuliko kukaa unahisi kwamba uko vizuri kumbe una tatizo. Fanya uchunguzi ni vizuri zaidi kwenye mwili.
Leo wewe umeelekea kwenda kupima, labda kikubwa zaidi sasa ni kipi ulichobainishwa na ni kipi ambacho Unachoenda kuambia huko utakokwenda kwamba umepima na ni nini maisha yako yataendeleaje?
Yaani nitawaambia, hata nawaambia ambao hawajafika kwamba kwa kweli jaribu kuchunguza afya yako, kwa sababu mimi nilikuwa naona kwamba labda ngoja nihakikishe tu kweli na tezi dume au sina, lakini nimegundulika ninalo. Sasa naona ni vizuri kuna nini kupima afya, ujue afya yako kwamba kama unalo uwahi kupata matibabu mapema.
Labda kwa mtu ambaye yani mwenye tezi dume huwa anajisikia vipi mwilini? Mabadiliko gani huwa yanajitokeza ya kiafya?
Mabadiliko ni kujisikia tendo la ndoa nguvu ni kidogo, alafu pili na uvimbe uvimbe na kwenda haja mara kwa mara, hasa hasa usiku. Mara kwa mara unaenda haja ndogo.
Ndo hali ilikuwa inakutokea. Labda sasa kwa sasa hivi tayari umeshapima, tutarajie nini ambacho unakiomba zaidi kwa?
Naomba matibabu nipone. Sijaanza matibabu sasa, sifahamu kwa vile nimepatikana na nini, nimepeleka kwenye matibabu. Naomba nimefanya vizuri kuwahi kabla ya nani zaidi.
Hongera sana kwa kuwa mwananchi mfano na vile vile balozi.
Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Dr. John Zakayo Igenge, daktari bingwa upasuaji mfumo wa mkojo katika hospitali ya Bugando ambayo ni hospitali ya kikanda. Nimebobea katika matibabu hayo. Zoezi zima la kutoa huduma za afya bure, hasa hasa tukiazimisha siku ya kuzindua kliniki zetu za mchana, yani muda ambao ni zaidi ya muda wa kazi, limelenga kufikia jamii, sasa kutambua matatizo yao. Kwa upande wangu tatizo la saratani ya tezi dume ambalo limekuwa ni kilio cha watu wengi. Mara nyingine tunajiuliza maswali mengi, kwa nini hivi na kwa nini sasa hivi? Kwa ujumla tatizo hili limekuwepo kwa muda mrefu, lakini tu ni kwamba watu wengi walikuwa hawawezi kujitokeza mpaka pale nakumbuka wakati Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete, Jakaya Mrisho Kikwete alivyovunja ukimya, na jamii nayo imeamua kuvunja ukimya. Kwa hiyo tunaona wagonjwa wengi na wengi wanapata huduma na wengine wanakuja katika wakati ambao tatizo limefika mbali. Kwa hivyo tukaona kwamba tuwe sehemu ya advocacy kwa kuieleza jamii kwamba hili tatizo lipo. Kwa kutangaza hizi huduma za afya bure, wanapokuja pale wanafanyiwa kitu kinaitwa screening. Sasa anapogundulika ana tatizo, hapo ndipo anaingia katika hatua nyingine ya kuangalia tatizo limefikia ukubwa gani. Habari njema ni kwamba hospitali ya Bugando ina vitengo vingi ambavyo vinafanya kazi kwa pamoja. Tuna kitengo chetu cha saratani. Endapo atagundulika na kitengo cha ana shida ya saratani ya tezi dume na hawezi akafaidika na upasuaji, hapo tunampeleka katika kitengo chetu cha saratani ambako anaweza akafaidika kwa mionzi pamoja na madawa. Kwa hiyo tunahudumia wateja wetu kwa umoja na kwa ushirikiano. Lengo tu ni kwamba kuhakikisha kwamba tunaendana na kasi ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha mwananchi wa kawaida kabisa anapata huduma bora.
Okay, moja kati ya changamoto ambazo zinaonekana na hata watu kutokujitokeza sana hususan katika upimaji wa tezi dume ni pale ambapo unaposikia kwamba shurti kidole kiingizwe katika sehemu ya haja kubwa, na wengi wanalitizama hili kama udhalilishaji. Hili unaweza ukalizungumzia vipi dokta?
Kiuhalisia uelewa wako ni sawa kabisa na ni kwamba kama ungekuwa uko katika mtihani basi ningekupa marks nyingi zaidi kwamba angalau unaelewa kwamba nini kinaweza ikafanyika. Kwa ujumla inapokuja katika suala la kuponya nafsi yako, haijalishi uko katika hali gani. Piga picha mtu yuko ndani uchi, simba anaingia ndani. Ni mara chache sana tunakumbuka kuchukua nguo na kukimbia, tunakimbia hivyo hivyo. Sasa inapokuja katika habari ya kuscreen saratani ya tezi dume, kuna vigezo vingi ambavyo vinatumika. Hicho ni kimojawapo. Lakini kingine ni kucheki Kiasi cha kitu kinaitwa PSA, kufanya ultrasound, kufanya bone scan na vingine vingi. Lakini kwa sababu ulimwengu uko katika zama za kupunguza gharama, kile kipimo cha kutumia kidole baada ya kupata ridhaa ya mtu kinaonekana ni kipimo ambacho ni rahisi na hakitumii pesa nyingi, na unaweza ukapata majibu ambayo yatakusaidia kwenda katika hatua nyingine ya uchunguzi. Kwa hiyo ni kipimo ambacho ni rafiki. Na niombe tu watangazaji na wanahabari wakiadvocate katika usawia wake, ili kwamba watu wasione kwamba kufanyiwa kipimo hiki labda ni kudhalilishwa. Hapana, ni kipimo ambacho unaombwa ridhaa yako na unafanyiwa wewe na daktari wako bila mtu mwingine kujua. Kwa ni siri, na sisi kama madaktari tumepewa ridhaa ya kutibu watu na tumepewa hilo, na viapo vyetu vinatufanya tuweze kutunza siri ya mgonjwa. Siri ya mgonjwa ni siri ya daktari. Kwa hiyo usiogope, njoo pimwa, tambua hali yako ili kwamba uiponye nafsi yako. Swala la kuponya nafsi yako halihitaji kuogopa. Na sio kwamba lazima utafanyiwa hicho cha kidole, unaweza ukafanyiwa vingine na navyo pia vikaleta majibu. Lakini inapobidi kufanyiwa cha kidole, basi kubaliana na hali halisi ili uweze kujiokoa nafsi yako na kuponya nafsi yako.
Kuingiliana kinyume cha maumbile, je, ni sababu ya maradhi haya?
Hapana, hizo tu ni habari za mtaani. Hakuna uhusiano wowote. Ugonjwa wa tezi dume ni ugonjwa ambao utaweza ukampata mwanaume yoyote. Kumbuka, tezi dume ni kiungo muhimu sana katika mwili wako wewe kama mwanaume, hasa hasa inapokuja swala zima la uzazi. Kwa hiyo unapokuwa una umri unakwenda, nafasi inaanza kuwa kubwa. Sasa unapofikia umri wa miaka 45 na kuendelea, unakuwa na nafasi ya kupata saratani ya tezi dume. Kwa hiyo haihusiani na hilo, halihusiani na hilo, labda tu ni stories za mtaani au habari za mtaani au habari za mijini, watu wanajaribu kutengeneza hizo story, lakini haihusiani. Kwa hiyo habari tu ni kwamba saratani ya tezi dume unaipata unapokuwa umri unakwenda. Kwa hiyo ukipata mtu mwenye miaka kuanzia 60 na kwenda juu, ana nafasi kubwa sana ya kupata saratani ya tezi dume ukilinganisha na mtu ambaye ana miaka 45. Kwa hiyo unavyozidi kuzeeka nafasi inazidi kuwa kubwa. Unavyozidi kuzeeka nafasi inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo wito kwa jamii, fanya hima, umri unapokaribia miaka 45 na kuendelea juu, fanya uchunguzi ujue hali yako ni ipi. Dalili zake ni zifuatazo. Saratani ya tezi dume ina kazi zake. Kama nilivyosema, kazi yake ya kwanza ni uzazi, lakini kazi yake ya pili inafanya kazi kama breki ya mkojo. Kwa hiyo umri unavyozidi kuwa mkubwa, inazidi kukua, inazidi kukua na inaziba njia za mkojo. Kwa hiyo utaanza kupata shida kukojoa, mkojo utashindwa kuruka mbali, utakojoa mara kwa mara, uwezo wa kuhimili mkojo utapungua, mkojo utakuwa unauma, mara zingine mkojo ukikubana, ukichelewa unajikojolea. Hizo ndio dalili. Lakini pia kingine, mgongo kuuma, mkojo kutokuisha katika kibofu au tumbo la chini kuuma, na mara zingine ukichelewa kabisa, basi ugonjwa huu unaweza ukasababisha ukavunja mgongo na ukashindwa kabisa kutembea. Kwa hiyo lengo tu la hii kitu ni kuhakikisha kwamba jamii yetu inajua tatizo hili na kuwahi mapema kucheki hali zao ili kwamba waweze kujiponya nafsi. Nirudie tena, usione aibu. Kama vile wasanii walivyosema, usione soo kuja kucheki saratani ya tezi dume, kwani kipimo ni rafiki na haufanyiwi bila ridhaa yako.
Okay, ni maelezo hayo kutoka kwa daktari, na hii ni live kutoka viwanja vya Bugando hapa jijini Mwanza katika uzinduzi wa kliniki Za jioni ambapo maradhi mbalimbali yanafanyiwa vipimo hapa. Madaktari wamejipanga kwa mamia, wanapata vipimo na vile vile tiba kwa wakati. Naitwa Albert GSengo na hii ni Kazi na Ngoma live kutoka viwanja hivi vya Bugando jijini Mwanza. Kwako Mansur.